Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Yes, alright, kama kawa kama dawa, time nyingine tena unapata time ya kukutana katika TV yako pendwa. Hapa nizungumzia Ga Power TV. Unaweza niita John Justin John Alet kwenye mashine kubwa ya Ga Power TV. Kama kawaida mwaka huu nilikuahidi kuja kwa kasi, kuja na vitu ambavyo vitakufaa kabisa, taarifa mbalimbali hususan za wasanii ambao wako katika mazingira mbalimbali. Na siku ya leo niko na jamaa huwa napenda sana wajitambulishe wao kwa sababu itakuwa inafaa sana. Hey, mzee, mambo vipi?
Shwari shwari mzee, ni aje huko?
I say huku fresh, sijui kwenu.
Huku tuko poa.
Kuna mtu ndo mara ya kwanza kabisa anasikia sauti yako, atatamani kujua ni nani kwenye injini kubwa ya Ga Power TV leo tumebahatika kukutana naye.
Mi kwa majina naitwa SB Krulo. Ukitaka unaweza ukaniita Jogoo.
Tuanzie hapo, kwa nini Jogoo?
Jogoo ni jina ambalo mi wamenipa na watu baada ya kuona kazi zangu zilivyokuwa zinaenda. Si unajua jogoo kazi yake huwaga ni kuwika. Alafu tena mimi huwa sio jogoo kwamba kusema wa porini au nini, mimi ni jogoo wa mtaa, yani jogoo wa mtaa. Hakuna jogoo mwingine ambaye anaweza akanitisha mtaa wote ule, so wakanipa hilo jina kufuatana na muziki ambao nilikuwa naufanya na mtaa ambao nilikuwa naishi.
Sasa SB Krulo, si unajua Jogoo tabia zake huwa ni kupanda panda ovyo. Sasa kwa nini Jogoo? Au ndo hivyo tabia zetu hizi?
Yeah, inaweza ikawa iko hivyo, ila sijui, labda tuwaulize mashabiki wenyewe ambao walitaka mimi niitwe jogoo.
Bas poa, sio kesi bwana. SB Krulo aka Jogoo ukipenda unaweza kumuita. Okay, SB Krulo, tumeona umefanya release ya Valentine. Nini ni hasa ulichokuwa umekitarget katika kurelease nyimbo hii siku ya Valentine Day? Kuna mtu ulikuwa umemdedicate au ni kwa sababu tu ni official siku maalum ukaamua kutoa hiyo ngoma?
Nafikiri siku ya Valentine's kama hii, watu wao wana kuna, I mean, special day, right?
Yep.
Na kuna watu ambao wako na wapenzi, wapo ambao wako single, wako ambao wana enjoy siku ya leo, wako ambao wanajutia, maana kuna wengine wameachwa siku ya leo. So mi watu wengi tukiimba nyimbo ya Valentine waga tunaenda sana sana kwa kupendwa. Mimi nikaona kidogo iwe kama vile kitofauti, na ndio maana nikaimba, maana najua kuna watu ambao wanahaswa na mapenzi wanahangaika, na wapo wengine ambao wako na wapenzi lakini hawawezi wakatoka nao kupatana na sababu ambazo ziko tofauti tofauti. Basi mimi nikaona kidogo nichape hiyo hiyo Valentine ambayo ni siku special kabisa kama leo, nikaona niweke hiyo hivyo, ila nikaona ya kwangu iwe ni ya kujiuliza kama ni nani wa kutoka naye siku kama leo.
Au ukweli ni kwamba kuna mtu huna, yani huna wa kutoka naye ndio maana umeamua kutoa hiyo ngoma?
Mtu wa kutoka naye, sio kwamba sina mtu, mtu ni naye, ila ile kusema kwamba kutoka naye ndio itakuwa iko vigumu, ndio maana nikasema sina wa kutoka naye.
Okay. Au nililiweka swali vibaya lakini sio kesi. Okay, umezungumzia kwamba hii siku ya Valentine Day kuna watu wameachika upa, kuna watu ndo kama mapenzi tuseme yamenoga. Wewe kwa upande wako tuzungumzie swala la mahusiano kwa upande wako. Ni kitu ambacho hakikuendeshi?
Mahusiano kuniendesha amna, ni vigumu.
Hujawahi kuwa na bad history maybe katika mahusiano yako, labda kuteswa na mapenzi sana?
Nishawahi kuteswa na mapenzi, la sio kipindi hichi.
Okay, tupate story hapo eh.
Kwa kuna vipindi fulani ambavyo unaweza ukawa unampenda mtu, alafu mtu mwenyewe akawa anakuzingua, na kuna kipindi unaweza ukampenda mtu, mkawa mko naye, na ukija ukampata mtu sahihi kwenye maisha yako, hapo kidogo inakuwa inakusaidia kufuta yale majonzi na mawazo aliyokupitiaga siku za nyuma. Sio kama sijawahi kuumizwa, nishawahi kuumizwa, sio mara moja au mara mbili, nishawahi kuumizwa mpaka kujikuta fala kweli.
Okay.
Na sisemi kwamba siwezi nikaja nikaumizwa tena, maana moyo ndio hivyo hivyo, huwezi ukajua nani ana moyo wako.
Basi tuame kidogo kwenye swala la Valentine Day, tuje katika muziki wenu wasanii wa Afro East. Kwanza wewe swala zima la jina Afro East ulilipokea vipi?
Jina la Afro East nimelipokea vizuri, na kipande wangu sijaona sababu ya kusema kwamba ni mbaya, ila kuna swali tu ambalo nilikuwa najiuliza, ni swali moja tu, ila nikaona nipokee jina na nilifanyie kazi, siwezi nikakataa. Swali ambalo nilikuwa najiuliza ni swali moja tu ambalo mimi nilionaga tu jina limepostiwa, tutakuwa tunaitana Afro East Flavor, Afro East Music.
Okay.
So mi kidogo ilikuwa inanipa maswali mengi kujiuliza kikao kimefanyika wapi, imekuaje, imekuaje. Maana mimi kidogo message kwamba oi kuna kikao cha wasanii tunazungumza kuhusu mambo ya jina tutakaloita muziki wetu. Sikupataka message kwa msanii yoyote au ndugu yoyote yule. Mimi naona tu jina linapostiwa basi. Nikaona isiwe budi, labda kule kuna watu
Haupo sasa kwenye list ile ya nomination. We hilo swala unalizungumzia vipi? Kuna fairness inafanyika au kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza katika swala hilo la tuzo za Dafesta?
Tuzo za Dafesta, nimeiangalia list yao ambao wametoa. Niseme niliangaliaga sababu ishakuwa siku nyingi. Niliangaliaga, nikaipitia pitia, nilikuwa nafikiri labda nitakuwepo.
Okay.
Kufuatana na gisi nimefanya mwaka jana, kuanza mwezi wa kwanza, sijui mwezi wa ngapi ngapi hapo mwaka jana nilifanya vizuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri labda naweza nikatoka sehemu yoyote, ila sikuiona. So niliona watu ambao wamewekwa kule na walivyofanya kazi zao ni vitu viwili tofauti ambavyo sikuona kipingamizi chochote ambacho kingesababisha mimi kukosekana pale kwenye tunzo.
Okay.
So kichwani kwangu mimi nikaona tu labda inawezekana wakawa wanaweka watu hivyo kwenye list na mimi ikawezekana nisikuwepo. Sababu gani? Waandaaji wa tunzo wenyewe waga ndo wanatakiwa kwanza, cha kwanza wao wanafuatilia mziki.
Okay.
Wao wanaangalia nani anafanya vizuri, nani anafanya hivi, nani ameamini fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, kuna mtu amefanya hivi, kuna mtu amefanya nazo. Wao wanajua fulani amefanya vizuri, upcoming anaweza akawa huyu, best singer, nani, kila kitu wanajua. Lakini nilichokiangalia mimi ni kama vile wanarudilia vitu ambavyo walivifanyaga miaka juzi iliyopita huko. Wanakuwa wanaleta list ni ile ile, japokuwa kuna mabadiliko kidogo tu, lakini mengi sana ni yale yale tu. Sababu kuna watu ambao mwaka huu wamefanya kama ngoma moja, kuna watu yuko kwenye list.
Lakini kwenye listi wapo.
Kuna mtu ambaye alikuwa nominated mwaka juzi kama best sijui upcoming artist,
Lakini mpaka sasa kawekwa tena.
lakini mpaka sasa hivi yuko pale pale. So mimi nikawa najiuliza maswali haya, hii ina maana gani? Yaani mtu ni kama vile yeye ni upcomer kila mwaka, kila mwaka yuko pale pale.
Ina maana akui kila siku anakuja tu.
So, yeye kila mwaka anakuja, yeye yuko pale pale tu. So kidogo inanipa maswali na inaendelea hivyo hivyo, ila sina sababu tuzo huwaga zinampeleka mtu mbali na zinampa mtu heshima, lakini vile vinafanyiwa haki.
Yep.
Wanatakiwa kwanza wao wanafuatilia mziki wetu, wanaangalia nani anafanya vizuri na nani anastahili kuwekwa hapa, nani anastahili kuwekwa hapa, nani anastahili kuwekwa hapa.
Okay, nadhani taarifa zitakuwa zimewafikia vizuri waandaaji.
Ndio.
Na kweli kuna haja kubwa kwa waandaaji wa tuzo za Dafesta, kwa sababu hata mwenyewe kila mtu ambaye anafanya naye interview wanalalamika ya kwamba hakuna ile labda vile vigezo labda vikawekwa wazi. Kwa hiyo nikipata time nahisi nitajaribu kutafuta uongozi wa Dafesta, lakini pia tutapata kujua. Kwa hiyo utakachokifanya mtazamaji wa Ga Power TV, endelea kufuatilia Ga Power TV, tutaweza kupata interview na mmoja ya waandaaji wa tuzo za Dafesta. Nirudi kwako bosi.
Ndio.
Okay, wewe kwenye upande swala zima la muziki wako, ni kitu gani ambacho unakipa priority kwa sasa?
Mziki wangu, unajua kila mtu huwaga na lengo lake la kufanya mziki, sawa?
Okay.
Pia kuna watu wanafanya mziki sababu ya haonekani anafanya mziki, kuna watu wanafanya mziki sababu ana kipaji, kuna watu wanafanya mziki sababu naye mwingine huwa anaonekana kwa watu kama, si unajua mziki na huwa unampush mtu kumpeleka mbali, hao anaonekana kwa watu.
Yeah.
Mimi nimeanza kufanya mziki, nimeingia kwenye mziki mwaka 2019, ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kutoa mziki.
Yeah, way back.
So niliingia kwenye mziki, nikapima nyimbo ya kwanza, nikaona imekubali. Nikajiona kwanza mimi mwenyewe kwamba nina kipaji, na watu wengine waliokuwa wananizunguka wakasema mbona una kipaji, pambana, endelea. Nikaendelea endelea hivyo hivyo, ila kafika sehemu fulani nikawa kama vile nimestuck.
Okay.
Sababu ya na mazingira ambayo mimi nilikuwa naishi, ngoma zilikuwa ni nyingi sana, ila madirector walikuwa ni machache, kupata mavixen ilikuwa ni shida. Yaani unataka kushoot video labda uende state nyingine huko ndio ukashoot video. So kidogo ikawa inanirudisha rudisha nyuma, nikawa nafanya muziki.
Mimi na malengo makubwa kwenye mziki na imani mziki ni kipaji changu, sio kwamba nimedandia.
Okay.
Sababu kama ni uandishi, melodies, maneno mimi ninavyo na naweza nikafanya mziki wa aina yoyote ule ambao mimi najisikia kufanya ukaenda.
Okay.
Yeah, so nachohitaji tu ni support kwa watu. Nina dream na mziki wangu na nategemea kwamba siku moja nitafika sehemu ambayo mimi nataka niwepo na naweza nikapita hata sehemu ambayo mimi nataka niwepo.
Basi umejibu vizuri sana, umejibu hata swali ambalo nitaka kuuliza mwishoni, nini ambacho nakitaka kutoka kwa mashabiki. Bro, mimi nikushukuru kwa wakati wako, lakini pale nitakapokutafuta kwa wakati mwingine kwa ajili ya kupiga story usinikimbie ndugu yangu.
Haina shida ndugu wangu tu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.